Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia mzozo wa kivita huko Ukraini, tunafahamishwa kwamba Urusi imepuuzilia mbali mpango wa ushindi wa Vladimir Zelensky uliopigiwa debe sana, huku Moscow ikisema kuwa mpango huo si lolote bali ni mpango wa maafa ya Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, amesema katika taarifa yake. Kauli hiyo ya Urusi imekuja kufuatia siku ya Jumatano Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky kuweka bayana pendekezo lake la muda mrefu aliyoahidi wafuasi wa nchi za Magharibi wakati wa kikao kisicho cha kawaida cha bunge. Zelensky aliweka bayana mambo matano ikiwa ni pamoja na mwaliko wa mara moja wa kujiunga na NATO, ruhusa ya kutumia silaha za masafa marefu za Magharibi kushambulia maeneo ya ndani kabisa ya Urusi na kuendelea na uvamizi katika eneo la nchi jirani. Mambo mengine matatu yamesalia kuainishwa lakini yameshirikishwa na mataifa Magharibi yanayounga mkono Kievu. Msemaji Zakharova alijibu hoja tano za mpango wa Zelensky katika mkutano na waandishi wa habari, akiziita zaidi ya seti ya kauli mbiu zisizoeleweka na povu la damu kwenye midomo ya muuaji mpya wa Kinazi. Akizungumzia msisimko wa Kievu kuhusu kualikwa katika NATO, alidai kwamba mahali pekee Magharibi inapoona kwa Ukraini katika usanifu wake wa usalama ni katika jeneza na raia wa Ukraini kuwa makaburini. Ndiyo maana walimleta mchekeshaji huyu madarakani ambaye alipaswa kuimaliza Ukraini kama serikali na kuua wa Ukraini wengi iwezekanavyo, Zakharova alisema. Pia alitilia shaka dhamira ya Zelensky ya kuimarisha ulinzi wa Kiukraini kwa operesheni zinazolengwa katika maeneo maalum. Msemaji huyo aliuliza kwa nini kiongozi wa Ukraini alikwepa kutaja maeneo hayo na kusema kwamba Kiev imekuwa ikiwasukuma wanachama wa NATO kuelekea mzozo wa moja kwa moja na Urusi kwa kusisitiza kupata kibali cha kutumia silaha za masafa marefu katika ardhi ya Urusi. Kwa pamoja, mikakati hiyo yote na mikakati midogo ya siri sio mpango wa ushindi wa Zelensky. Huu ni mpango wa maafa ya Ukraini na watu wa Ukraini, alidokeza Zakharova, akiongeza kuwa unalenga unyang'anyi mwingine wa pesa na uwasilishaji wa uwezo wa kigaidi wa Kievu. Leo Zelensky hatimaye amethibitisha kwa kila mtu kuwa anachukia wa Ukraine kwa kiwango ambacho kinaweza kuelezewa kama Ukraine phobia, Zakharova alihitimisha. Wakati huo huo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amejibu mpango huo wa Zelensky kwa kuita kuwa ni ramani ya kuendeleza mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Alisisitiza kuwa njia pekee ya kupata amani ilikuwa ni kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutulia na kutafakari sababu ambazo zimesababisha mzozo wa Ukraine. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.